Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah.
Welcome to Mkenya TV Show 254. I'm your lovely pretty host Nadival. And where hapa kando yangu nimegongwa na marashi guys. Hey. Hebu kwanza tuambie. Hebu just talk for you. Aish.
Yeah, man. So it's Thamos. Yeah, it's a privilege kukua hapa hivi. Yeah, man.
Kwanza ulikuwa wapi?
Jam, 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 jam.
Mnapenda kujitetea na jam gani?
Jam.
Hiyo nayo ni uongo.
Jam, jam ilikuwa mingi sana, but we thankful we're here.
Acha tukubali. Nawaambia guys, anafaa nipe plug wake wa marashi.
Yeah, man.
Lakini acha niache story ya marashi kwanza. Wacha tupige show then tukam hiyo story ya marashi.
Yeah, man.
Sasa hebu tuanzie, tuambie leo tuko na nini hapa?
So Ati Bahati keeps his word and cuts his 10 year old dreadlocks after Arsenal lost to PSG.
Ah, hiyo nayo ni uongo. Wewe cheki hapa.
Hiyo ni cloud chaser.
Ona.
Alafu sasa hapo baadaye inasema Bahati confirms that he lied about shaving his dreadlocks. Hiyo ni Kenya is so good na mambo ya clout. Alafu kuna ingine hapa naona "I lost a lot to alcohol. Ilini cost sana." King Kalala speaks on hidden costs of drinking.
Hebu nikuulize wewe kwanza unakunywanga?
Mi sijai kunywa tangu nzaliwe. Sijui hata mihadarati ni kusema nini.
Uko serious?
Yeah, man, like since birth manze.
Aya, sasa mimi nilikuwa nakunywa in my prime time.
Ni nini likuchange?
Sasa nimezeeka. Vile nilipata mtoi.
Alo, alo.
That's when my life ili transform 360, ni 360. Eh, 360. Hapo ndio life yangu ili change.
But pia I think, yeah, too much of everything is poisonous. Si tu hata alcohol. Basically ukiangalia a lot of things, hata things to do with hata ukikula excess, hata the so called healthy foods, ukizikula pia excess, kuna venye body ina take a bit of everything. Haiwezi take majority of ama much of what you can. If you eat too much carbohydrates, yes, they are good for your body, but if you take too much carbohydrates, zinaweza kuletea diabetes. You see? Ukikula too much of let's say things to do with meat. Yes, meat ni protein, but ukikula mingi, what does it do? Pia itakuletea, you get?
Tuna kureactia. Allergy.
So I think when it comes to the concept of alcohol and alcoholism, naweza sema I've seen some of my friends struggle to it. Na kuna different reasons wanga zina push mse to alcoholism.
Depression moja yao.
Depression one, two ni peer pressure, three ni wanting to be okay. Peer pressure ni hiyo kutaka kuacceptiwa in a society because people feel that they have to fit somewhere, which to me is a mistake. Haufai utry sana kufit into a society because the thing is ulikam peke yako na utaenda solo. Ukichimbiwa kaburi yako utachimbiwa we na mbogi yako, utachimbiwa tu we peke yako tu alone, yeah.
Na I think pia hiyo time ya period ya alcohol mtu akuangi tu, akuangi yeye. Like tunaona anasema ame lose a lot.
Yakonge, yeah, true.
Maybe job, maybe vitu I think vitu mob, si ndio?
Hadi body wise.
Bede kukonda. Na pombe na nyama kwanza ni BFF hivi na kuna watu wengine hata iwapeangi appetite.
Hadi pia and then pia on top of that, pia skin, yeah? Ukiangalia mtu mwenye anatry kukeep a healthy life, let's say kutake maji ama kukula tu fiti, kuna venye ngozi yake usparkle.
Kwani ngozi yangu ina
Yako iko fiti bana.
na sikunywangi maji, bedhe nafanya nianze kunywa maji hata vizuri.
Wacha nikwambie, by the way, hiyo ndio concept ingine nilikuwa niseme on that concept ya maji. It has nothing to do with water. It has everything to do with genes.
Ukweli? Oh.
So kama una hiyo gene, hata ukunywa hizo lita za maji zenye wanasema, hiyo ni kizungumkuti na ni bure kabisa. Kuna hesabu fulani niliona inapigangwa. Kuna beshte yangu anaitwa Jess, anakuwaga Gracious Pure Waters pale Kimani Road. Manze, shout out to Jess, najua atawochi.
Alikuwa kuna hiyo hesabu, unapiganga weight yako over 100 times what inakuletea lita za maji zenye mtu anafaa kunywa. 'Cause wewe huwezi kunywa lita ya maji same na mtu wa gym. Mimi personally siwezi kunywa same lita na mtu wa gym. Mtu wa gym kuna lita anafaa take, ama mtu mwenye ana mwili kubwa versus mtu mwenye ako na mwili ndogo ama mwenye ako na medium body size. So hizi theories watu wame brainwashiwa nazo, hawako willing ku take hiyo sacrifice wa observe waone. Yeah, now coming back to the concept ya alcoholism. Juzi nilikuwa naambia mtu hii kitu about pombe ya. Now hapa nitaingia Pan-Africanism kidogo.
Hey. Kwisha guys.
So pombe traditional, yeah? Traditional alcohol. Asanti sana bwana host. Yaman ameamua kutuletea kinywaji. Kinywaji kizuri ni maji yana sparkle, kwa hivyo msijiulize maswali mengi. So ndio nilikuwa nakwambia ya. Unaona traditional liquor haikuwagi inapitia triple distillation, hizo vitu zenye wanasemanga sijui za kutengeneza pombe ikuwe pombe like the factory way. Hiyo ilikuwa inapitia natural processes. So unapata mababu zetu hata wakikunywa whether busaa, muratina, mnazi, hazikuwa ziko na effects mbovu kwa mwili kama hizi sasa zenye zimeletwa.
Kama hizi processed.
Number one, sometime back there's some friends of mine walitake pombe, then the next time walikuwa wanasikia mwili sijui zina happen aje, kumbe walikunywa counterfeits za pombe.
Of course kuna counterfeit. Zile za Githurai.
So ndio ni, yeah, so ama bangu. Juu unajua Kariobangi pia ni stima wanatengeneza by the way, bangu na nini kunaitwa aje, Githurai.
Githu.
Githurai ni place penye unaweza kula chapo na side yake moja, usicheze, ni noma. So like hizi pombe zenye hao wazungu walituletea, kama mshai observe vizuri, wazungu especially British na Russians, because hao ndio waga wanakunywa sana juu hiyo baridi yenye iko huko, they take quarter a glass. Kama ushai observe fiti, akona minibar yake kwa nyumba, anachukua barrel yake moja, whether ni ya Scotch, anamwaga pale quarter, anapiga flash for a day.
But by the whiskey, yeah, by the way,
Wakenya
mzinga kadhaa.
yo yo Wakenya, like hey man, by the Kenya sherehe sheria man, those yani hakuna wase wanapari ka Wakenya man.
Mzinga. More than mzinga.
Wakenya nayo wanasukuma hii liquor for shizo, unaget? Na sasa unapata through that, as I said earlier, too much of everything is poisonous, yeah?
Of course.
Au utapata wasee wanakunywa vibaya sana mizinga tano, then wanadoze, then wakidoze asubuhi akiamka anatetemeka ama anasikia head rush, kutoa lock ni kufanya nini?
Kukunywa tena.
Then haita kulead to nini, addiction.
By the addiction.
Soon before you realize, you're worn out.
By the way.
Umeanza kukua sijui na pancreatitis, ka ile ugonjwa Chameleone alikuwa nayo ya kuinflame pancreas, ama kidogo liver cirrhosis, unaget maugonjwa fani fani ka hiyo.
Liver, sijui imefanya nini.
Mi nime lose two friends to pancreatitis juu ya pombe, na ni pombe bila kukula.
Juu ya pombe. By the way, watu wengi hawakulangi. Juu ukikula si unatapika.
Yeah. So it is good for people like King Kalala wenye wamecome out loud kuspeak about such issues, because yeye kama as a person mwenye ako kwa limelight, at least atafungua wengine macho aone, oh, so we are not alone, kuna, but we can stop this. Yeah, so amefanya poa sana kucome out kubonga about this thing. I just wish amerecover ama na recover, because it's not too late. As long as you are alive, you can always bounce back, you can always get back to your feet.
Na kila mtu ako na siku yake. Kila mtu si ako na siku yake ya transformation.
True. True.
Kila mtu. So hii siku yake I think ilikuwa imefika tu.
Ilikuwa imefika kila mtu kuanga na day yake ya mlango kufunguka, so yeah.
Haya, wacha tuendelee tuone ati Rispa Faith. Ati when I was dating my husband nilikuwa nakojoa kwa kitanda. Hey.
What?
Ati what? What do you think about it? Kuna vitu zingine hufai kusema in public.
No, number one, what?
Alafu ngoja hata before uendelee. Ati but her husband stood by her with love and support. What do you think about it?
Me, I think number one, alikuwa na condition like health wise, because unaona for her age, Risper Faith, I think the last time nilimuona like face to face ilikuwa 2012 na ilikuwa kwa video shoot ya Octopizzo ya ngoma inaitwa Nini. Ilikuwa pale Ngong Road, tulikuanga hapo 2012. That's the last time I saw Risper Faith. Na unajua, yes, anaweza come out aseme hizi vitu and some people laugh about it, but it could be it's a health condition pia, unajua, because kila mtu at some certain point kuna mahali inafikanga mtu anaacha kukojoa kwa kitanda, yeah.
Kwa bed.
So ukiona mtu mkubwa na come out kusema kitu kaa hii, inamaanisha either it's a health condition, you see, na ni kitu labda ina something to do with the bladder. So ni fiti vitu kama hizo zikuwe watu wasizinini. Okay, ni shocking, but pia watu waget kujua is it a health condition ama nini, because ye pia ako kwa limelight na I am very sure kuna wase wamembash about it, but it's always good to go and see if someone was okay health wise.
But unaona sema in dating hiyo ni hiyo hiyo time ama ni ile ya kuota unakojoa kwa kitanda unashtukia mkojo ili.
No, but you see, even now pia sisi tuna dreaming hiyo dream saa ingine, but ujipatangi umekojoa kwa kitanda, unajua, because the bladder kuna mahali pia ikifika ukiwa tu mtu mzima ina lock, ina lock, ina lock sana, unaget, because as you grow pia parts zako za internal pia zina grow na zinafanya some adjustments, so haziwezi kuwa kaa venye ukiwa mtoi.
Umekojoa. Oh, uh-huh.
Unaona venye ukiwa kanewbie ulikuwa unaweza jiharia tu because, but saa hizi ukilala hata ukuwe umewezekana aje, like hauwezi jimess, not unless you have a health condition.
But then
Yeah, so I just hope ni kitu imeangaliwa ama na plan kuangalia.
But hiyo ni kitambo. Huoni anasema ilikuwa dating, si ati ni sahi.
But kwani ameoa for how long? Mi unajua sifuatiliagi story ya masoshi.
This is, I think ni long. I think ni a long time.
Okay.
Hebu tuambie what is happening next.
Ha, Sanaipei Tande refuses to have my child, refused to have my child and to get married to me. But if she would have agreed to marry me, ningempeanga allowance ya 500,000 per month and buy her a beach house. Hila? Oh, Hila, now it's what it is. Anyway, Maina Kageni amecome out kusema Sanaipei Tande alikataa kuhave mtoi wake. By the way guys, hii hata si story ya juzi.
Hiyo ni story ya
Maina Kageni amekuwa kwa medias akisema hii kitu for a very long time.
a long time.
Na you see, this goes to prove something, yeah? Kuna mademu wako awaken out there. And shout out to every lady who's connected to her spirituality and her consciousness. Because I think so much people wame detach from that. Watu wengi sana of late, they are for materialism. Hawako much with self-connection and self-realization of themselves. So if they are given such offers, they would be damn fools to run for the offer rather than look at their own potential. Because, wacha nikwambie hii kitu. Maina Kageni angeka Sanaipei Tande ampatie hizi vitu zote, at some point angekuwa slave wake.
By the way, hakuna kitu angekuwa anafanya.
And mimi, I am for pro independence. Wacha pia madem wako independent. Unaget? Wacha madem wajisimamie. Madem si tu machali wako na dreams, pia madem wako na dreams. Women want to do things out here. Let them do what they want to do. Let them invest money the way they want to invest their money and also do what they want to do with the investments they create. Huwezi ukakam una offer mtu eti just because umemlike. Well, wacha hiyo ikuwe ni decision yake. Yeah? And pia unajua kuhave mtoi pia si ka kitu hivi hivi.
Si wewe.
It is a very huge step. Once you make that step, hiyo ni a point of no return. Juu huyo dem akisha have huyo mtoi, number one, physically hatakuwa same tena. Two, atakuwa sasa na attachment na someone over everyone. Unajua mtoi na mama yake ni bond ingine huwezi vunja, ni crazy. Then hii 500K hata ni underpay. Juu utapata huyu dem akijifungulia biz hata anaweza kuwa anaingiza mita 1 kwa wiki. Na wewe unampatia hii house allowance ya 500K a month. So you see you're blocking her potential from her doing what she can do and better herself over what you're offering. So madem pia muamke. Yeah? Sanaipei Tande actually nambig up sana because huyu ni anafaa kuwa kielelezo kwa wanawake kwa jamii.
Yeah, she's a role model, she's an intelligent woman, very talented musician. Nimegrow nikisikia huyu madhe by the for a very long time. Nilimjua as early as akiwa kwa group ilikuwanga inaitwa Sema. Akiimba leta wimbo, hear the music, hizo enzi. So this is actually, hata mimi ningekuwa for pro refusing. Mbaya sana. Mbona kwanza uzalie mtu mtoto kama hujaamua? Na kama hata hamjaamua kupendana na muoane.
Yo.
Yes.
Hey, guys, mnasikia kuna mambo ya allowance, unapewa allowance ama wewe ni mkebe. Thomas ametuambia tufanye kazi.
Hata wacha niseme hivi, allowance wacha bwana akupatie, but pia hata si job yako, na pia upewe free will.
Kama uko na job yako. Oh, by the way,
Pewa allowance na pewa free will. But kama unanipea hiyo allowance na pia unanipatia hiyo restriction, si restriction, unanipatia hiyo suggestion ya for me having your kid, of which you consider my input in the saying rather than what you are thinking about, which I might not be comfortable about.
Conditions. Hapo sasa imecome clear sasa.
You get the whole point? So hiyo kitu inafaa kukua, mademo wanafaa waache hiyo kitu kabisa. Women si tools za kuzaa. You get the whole point? Now women are also human beings and they are doing greater things in the society. Can we support our women tafadhali?
Bas.
Let's champion our women. Let's champion our African women to be greater women in the world. Because for a very long time, an African woman amekuwa dismissed. So can we give them that opportunity to also represent us as African men? Juu wanawake wetu wakienda huko mbele wanatufanya sisi kama wanaume wa Afrika tusikie vizuri. So please, can we champion their cause? Tuache tu kuwazalisha kama mapanya. Yes.
Bas, I hope Mkenya host wetu amesikia hiyo. I hope amesikia. I hope amesikia hiyo.
Yeah.
Ati sumu nene. Ati young men mingle with different women. Usishikilie msichana mmoja. You are messing your life. You're not enjoying your singlehood. Ai. Hebu kwanza hata nisiongee. Hebu sema. Wewe una support kwanza ama unapinga?
Ngoja, young men mingle with different women. So ana advice wanaume as a woman, kuna kitu ameona.
Ana advice. Yes. Na ni pastor kwanza.
Kuna kitu ameona. In short, hata haifai kuwe hivyo. If you're not yet ready to go that line of dating ama marriage ama nini, have fun kwanza. Understand these streets.
Hey, we ngoja.
Understand these streets, because can I be honest with you?
Sasa wewe unamsa.
Kuna watu wamekigio mistake ya kuoa early, then they come and regret baadaye. Number one, you should know this. Life iko na process na iko na stages.
Na iko na stages.
You are not supposed to skip any progress, any process and any stage. Because ukiskip, guess what ita happen, Val? Utakutana nayo huko mbele.
Accident. Hiyo ni accident.
Sasa hawa unakutaga most of the times mwanaume understand kwanza streets life venye iko responsibilities, understand love ni nini, understand lust ni nini, understand want na need ni nini. And then now wewe unaona dem una assume, ah, huyu dem juu anakaa fiti manze ni wife.
Exactly.
Haujaenda kuangalia tabia ni nini ina happen. Mama, hey, huyu boy manze anakaa fiti anaweza kuwa hazi, sawa. Alafu kinaenda kinaumana. That's why unaona hii generation 80% of marriage za watu wa 21st century hazimekigi to 10 years, because kila mtu hajipei hiyo time ya kwenda kuji self search.
Zimefail. Exactly.
Unajua watu wana fight traumas na Val, hata mimi na fight trauma zangu hadi sahi. You get? I'm fighting my traumas. Bado kuna vitu zenye nimegrow nikipitia sija heal from hata sahi. You get? So lazima pia upatane na mtu mwenye ana understand hiyo. You get? So unapata chali anaona dem, anaamua ku concentrate na huyo dem, huyo dem kumbe pia yeye kichwa yake iko hapo kwa huyo boy, yeye ako na ambition zake zingine, anafanyiwa venye anafanyiwa ama vice versa. And then ina happen venye ina happen. And then pia wacha nikwambie, in this life I am not championing polygamy na staki nikuwe bashed for anything.
Bas. Mkenya unasikia hiyo?
Sikia, I am not championing polygamy, but I will say this outright and as a fact. Watu wako tofauti. Kama wewe unataka kwenda ku have different women, you are allowed.
Finally.
Kama wewe unataka kukuwa na mwanamke mmoja, You are allowed. It's a world of free will. Hakuna mwenye ana hold gun to your head.
Exactly.
But one thing I'll say is this. The world is so messed up now that hata huyo mwenye unakuwa kwake, unakuwa like personally unakuwa mtrue kwake, huwezi jua kama ni makucha ameficha ama anangojea tu wakati yenye inafaa zichomoe. So saa hizi unapata people are acting out of self defense mechanism. Unaget? Watu wana act out of self defense mechanism where, nimeona Val ni demfiti, lakini jo anataka kunipiga character development safi. So what do I do? Nini tap before aishie. So naona Val nitambuyia buyia obvious zile vitu anapenda. I speak to your liking and then tia nikisha tap tap away. Ama nikisikia uko fiti na tap tap mara kadhaa, ukiamua kujitoa ni sa bora
Ni sawa, ukiamua kubaki.
nimekupata. And that's the problem. But kitu nasema ni hivi. Polygamy number one, it's a thing that has been in Africa for a very long time. We are Africans, we are not Indonesians, Asians, we are not Americans, we are not British, we are not Germans, we are not the other parts of the world. Sisi ni Waafrika. Yeah? Kuna musician kama Fela Kuti wa Nigeria, alikuwa na 23 wives. That's Fela Kuti, the legendary Nigerian musician mwenye akina Burna Boy wana look up to. Yeah? Kuna mtu kama King Mswati, mnajua King Mswati?
Ah, hiyo ndio mswati nayo tunajua. Yeah, hiyo inajulikana.
Kuna, let me go to Congo, kuna former dictator alikuwa anaitwa, napenda kumwongelelea sana juu I think hata story yake waga inanibamba sana, ni fascinating sana. Mobutu Sese Seko.
Nimeisikia jina.
Alipata bibi mmoja, kumbe huyo bibi ako na twin, akachukua pia twin akawaoa wote. Unaelewa? Haya, ukienda hapa kwa hata Kenyatta, Jomo Kenyatta, if you study the history of Jomo Kenyatta, alikuwa hadi na a white woman at some point akiwa London. Akakuja na Mama Ngina is actually the last wife. But Kenyatta had like 3 or 4 wives, if I guess very well.
But alikuwa na pesa.
Haina noma. The fact is, let me tell you, we have traditional men who have no money, but they have wives. You getting my point? Akukudenja is Akukudenja rich.
Ala, but sasa hiyo yake hata ni kuwaste.
Na unaona yeye ako na watoto wangapi?
Ah, hiyo yake hata ni kuwaste.
The thing is, utagundua rich people most of the times wanakuwa na katoto kamoja tuwili, bibi labda ka side dish pale kando kamoja, but utapata wenye wanaelewa hiyo traditional African concept, they understand.
Moja.
Kitambo hata hiyo story ya wives haikuwa mambo na sex, ilikuwa ni mambo na shamba. Nani atakulimia shamba? Huyu bibi unampea nyumba pale, hiyo shamba yeye ndio akulimie, huyu anakulimia huku. Like ilikuwa all about hiyo wealth yenye unasema. Hiyo enzi haikuwa transferred to currency, ilikuwa transferred to goats, cows and everything. But hiyo ndio ilikuwa wealth. Hata Wamasai hadi wa leo they consider wealth as cattle and you know. But saizi tulitoka huko. So nowadays is all about, yeah, chums, gari, nyumba, nini.
Wewe unasikia hapa Mkenya anasema anataka bibi watatu.
Mkenya, unajua acha nikwambie, Mkenya kuna venye mimi na yeye tunaelewa mbona anasema hivyo.
Hey. Hey, Mkenya hapana. But at least leo umeweka hiyo point clearly. Kila mtu ako na choice for either polygamy ama monogamous marriage.
Ni choice. Yeah. Monogamous ama polygamous. It's a choice. Aya.
Mkenya umesikia hiyo? Yeah.
Dyana Cods shares a screenshot of sending her boyfriend 90,000 Kenyan shillings, urging women to pamper their men. First of all, salute Dyana Cods. I big you up.
Yeah.
1,000,000%. Big up yourself.
Uone mi vile nimejishika?
Boom.
Nah. Mbona mi nikupee pesa? Why?
Nadi.
Why should I give you money?
Nadival. Nadival, let me tell you something. Let me be honest with you.
Sema sasa ndo pia mi niseme.
Ama wewe anza, ladies first. I think nimeongea sana sana.
But men before. Sasa acha nikuambie, hii generation ya sai, mwanaume akiona unampea pesa, mwanaume atazembea na hatafanya duties zake. I don't mind Niko na job yangu, una provide, I don't mind kutreat once in a while.
Yep. Yep.
Isikuwe a regular thing. Alafu wanasemanga invest in your woman so that ile siku kumekuramba, huyu your woman anaweza kusaidia. Sasa hapa hii ya Dyana Cods, mi hata hiyo si support. I am not supporting it. Hebu sema sasa nikusikie.
Sasa kuna point umesema invest in your woman so that kikiumana.
Hiyo ikiumana. Lakini sasa hapa kumeumana wapi?
Sasa wacha nikuambie, do you know what kina happeningi in 90% of wanaume kuinvest in their women nowadays? You know what happens?
Nini na happen?
Kikiumana wanakimbia mbio.
Okay, sasa si wote.
Can I tell you something? Women, and please, wanawake, msinibash.
Mubash hapo chini kama makes sense.
It is just my opinion. It does not mean that it is right, but that's my opinion. Most of the times nowadays, tangu kukuwe na hii philosophy ya gender equality, hapo ndio number one, wanawake walifanya ile kitu, walijipiga muti wenyewe. Unajua, let me tell you something. God is a strategic God. God created every responsibility, every gender with his or with their responsibility, yeah? God said, men, you shall toil the ground. Sawa? Meaning, ataenda toil ground, akuje provide.
Exactly.
You get the whole point? Na protect. Mwanamke na yeye, wachana na story ya giving birth. Sasa tumeingia kwa ile agenda ya responsibilities in our home.
Submit.
Kazi ya mwanamke ni kurun the affairs of the home. Mwanamume si ameenda ameleta. The woman is the one now who magically ama miraculously changes these provisions to actual materials. Mzee ameleta raw materials, wewe sasa unazitransfer to actual materials. I bring the money and the raw food, you cook, and plus on top of that, nyumba ni ya mwanamke, unafaa uelewe. Nyumba si ya mwanaume. The person mwenye ako na the highest say kwa nyumba ni mama. You get? She's the one who gets the planning going. But now, ever since the gender equality agenda came, ikamaanisha, and get me correctly, what you can do, I can do. And what I can do, you can do. In fact, women came with a motion of what a man can do.
A woman can do better.
Thank you. Now, mimi nasemanga hivi, if you can do what a man can do better, why then are these masculine jobs hard for you guys to do? Because you see now, sisi hatuwezi enda kusema tunaweza za.
Of course I'm with you.
Hatuwezi sema hivyo ama namna gani Mkenya? Hatuwezi sema tunaweza za. Hatuwezi sema tunaweza tukabeba mtoto kwa womb. Because that responsibility God gave to women, God gave to the feminine energy. The masculine energy was given whereby kuna hii tough environment. It is providing, protecting. Unaona, anything yenye inafaa masculine energy, mwanaume ako pale. But now you see, sasa ikifika ni siku hizi kwa hiyo agenda ya do, kumekuwa na kizungumkuti sana na siasa mingi sana zenye zina happen. One, let me tell you something. When a woman loves their man, one thing I know is they are very selfless. Very selfless. Mwanamke akipenda mwanaume wake, manze nakwambia jo, to be honest, I have seen it, I have experienced it.
Atatoa do vizuri.
Mwanamke akikupenda, yo, anaweza toa kila kitu ako nayo akupe.
Ata spend on you.
But there is another sector of women who feel it is not the right way because mwanaume ndio anafaa kuwe provider. Well, si mbaya, but pia nitasema hivi, siku hizi pia wanaume wamejanjaruka. Wanaume hawataki women who are just asking for money ama asking for help, because nowadays kuna mwanamke, kuna pasi fulani mwanamke alisema women are not looking for husbands, they are looking for helpers. And it's true, because ukitaka kuomoka saa hizi, what is the quickest way women will use? What is the shortest thing that women are going to use? Men who are rich.
They forget hii dunia ya sahii na opportunities tuna providiwa. There are women lawyers and male lawyers. There are women military men, women military nini askaris and men military askaris. In short, we can do every single thing. Lakini sasa nimeona hii post leo na manze, people are talking.
Si ndo nakwambia.
Kwanza women are really talking.
Mimi ndo nakwambia.
You get? But cheki Dyana Cods, labda hiyo time alikuwa chini, uchali manze alikuwa anadu every single thing, hata labda kupeleka Dyana Cods studio, anamlipia studio, anampatia hiyo moral support, anamuencourage. Kwa nini Dyana Cods akipata hiyo do asipee boy?
Sasa unajua kuna difference. It depends with what situation.
The same thing yenye nasemanga Nadival, when somebody comes to fame na watu wanaanza kusema, "Oh, chalia yuko fair, huyo dem alikuwa na yeye time alikuwa chini, mbona amemchange all of a sudden akiwa na do?" You never know what happened when this guy was broke. Maybe huyu dem alikuwa anamcheza, anamtarnish, ana demoralize dream yake, na huyu chali akaapa siku moja kikifanyika nitalipiza kisasi. You get? That's why mimi husemanga what comes to our limelight is not a reciprocation of what has been happening behind the curtains. Behind the curtains kuna another story versus what we are projected with kama hii. Now this is, mimi for me I'm pro this. Kama ana feel chali yake ako worth kupewa hiyo do, why not? Ni kama pia mimi niko like my woman has stuck with me manze for all that time.
But sasa
Alikuwa na options za kuchukua maboi wengine wenye walikuwa able, but akaamua akae na mimi. Mbona nisimbuyie nyumba na gari na nimsetie biashara?
hey.
You get the whole point? Because she is a queen, she deserves that.
But sijakataa. But sijakataa.
Okay, wewe ni nini shida yako na hii ya Dyana Cods?
Mimi shida yangu ni the moment umeonyesha mwanaume unaweza mpea pesa, that is when hapo ndio sasa.
Wewe umesema eti yeye itafanya mwanaume azembee. Ni mwanaume tu mjinga atazembea.
Sasa acha nikwambie, it's not bad kama birthday treat, sawa. Isikuwe kitu regularly. I can do it once in a while. Una get? Si mind once in a while. But si ni kuonyeshe that kila time.
So let me
Wewe ndio unafaa kuna provide hata kama niko na pesa yangu.
so but no, but now let me say this, yeah? And hii ni discussion tulikuanga nayo some time back somewhere. Tulikuwa tunasema, let's say Charlie ana earn 50,000, okay, a month. Dem ana earn 200,000 a month. And then kuna hii motion ya mwanaume ndio anafaa kuprovide hata ka dem ako na do yake. Mark you, you are earning more than your man.
Sasa hapo it depends with the way kwa relationship mko.
Now you see, it is still for the mentality of why should you provide for a man? Because you see, the issue is not about honor.
Sasa situation si the same.
The issue is not about money. From how you've put the concept, it is not about money. It is about the mentality.
The issue.
So whether hata kama chali atakuwa na earn 1 million na wewe una earn 20 million, mentality ni ile ile. Kama wewe unaona
Kuna ile, acha nikwambie, naweza kuwa na earn more than mtu wangu, but naona ako na hiyo effort. Mbona nisimpe? But kuna ule mwanaume una earn more, haeki effort, mbona umpe?
No, but pia
Na kuna mwenye atatake advantage ya 'cause you're earning more.
you see the whole thing about effort na nini inaonekananga from the word go.
Unaona?
You get the whole point?
Lakini watu huchange.
So if the whole perspective of mwanaume mwenye uko na yeye ni mwanaume tu mwenye tuseme hana plan ama hana dream, huwezi kosa kujua.
Hebu hata before tuende, si ndio kesi ya Trevor na Eve Mungai? Eve ndo alikuwa na earn more kushinda Trevor, ama what was the scenario hapo? Kuna mtu mmoja alikuwa na pesa kushinda.
Number one, you should know whoever was shooting the content and managing the content was Trevor. Eve Mungai aliwekwa pale mbele ya kamera na support ya Trevor. But the moment Eve Mungai alifika pale, alimtoka.
Alimtoka. Sasa unaona that is different.
And then you see, hii ndio scenario nilikuwa nasema ya kutoa makucha. When Eve Mungai was very humble and very down to earth, alikuwaga mpaka mkowoishi aki ni kazuri. Muliona tu the moment venye tu alianza kukua badi, what happened? Now this is the reason nasema different people in a society use the defense mechanism of using other people because they fear. You get? And ndio maana unaona kesi kama hizi, because along your pathway hauko assured kesho yako itakuwa aje.
Leo uko nayo, kesho unaweza kosa. And then not forget, hii do haina jina yetu. Hii ndio quote napenda kuambia watu. Hii do haina jina yetu. So when you get this money, you are not keeping the money. Do you know what you do when you receive money? You receive money and give out. Hivi unapata hiyo pesa hivi, unanunua unga, umepitisha kwa shopkeeper. Unapata hiyo pesa, unapata nini, nguo, unapeleka kwa mwenye anauza nguo. Like hii kitu, it's not it is something that is within, it's with us. It's something we struggle for to get, but we won't die with it. So hata after all is said and done, treat people well. Humanity is the number one thing we are supposed to aim for. Whether you are rich, whether you're middle class, whether you're down, humanity is the number one thing tunafaa kukua tukiprocess. Because tumeingia so much kwa materialism kwa hii dunia mpaka tumesahau humanity. So tunaanza kutreatiana kama gadgets badala ya kutreatiana kama watu wako na emotions. And which is a wrong thing. So big up Dyana Cods, manze, madem kaa nyinyi, you deserve the best things in the world. Yani big up yourself. Na kwanza sasa from this machali watapenda ngoma za Dyana Cods sana, watamsupport excess juu ya hii story. Big up yourself. Set it.
Hapana. Guys, mpe wanaume pesa once in a while. Msiwazoeshe. That is still my stand.
Cheki, kama unapenda chali yako, we mpe do.
That is still my stand. Ebu kwanza nita change your perspective. Hiyo tutaongelelea baadaye.
Ah. We?
Tutaongelelea baadaye hiyo story. Juu naona tutashinda hapo.
Hebu tuambie hii.
Ati Wangeshi, huyu ni Kenyan rapper. One day we shall speak about the Diddy of Kenya and how no female artist ever left that studio with their music. One day. Here, kwani kuna Diddy kwa industry?
Ndio nashindwa kwani nani huyo sasa ameanza story ya baby oil.
But anyway, any entertainment industry always hizo cases ni common.
Yeah man.
So sasa si something new ama unaonaje?
See, the thing is this, yeah? Asanti bwana host, bwana Mkenya. Leo tumemtoa kwa couch lakini hivyo hivyo tu anajua. So mi naweza sema hivi. Mi mwenyewe ni audio producer na nimework kwa studio sahi for 13 years, I can say. Na one thing yenye nimekam kurealize ni kwa studio kuna kuwaga na mambo mingi sana. And when an artist is desperate, kuna vitu go down. Nimekuwa in scenarios where you have a CEO and you know they're very fascinated by the female artists. Unaona, so at one particular point unapata wana have an affair. Then kunatokea sasa hizo stori za mambo kama kutompatia due zake venye inafaa, kama kumpatia share yake ya royalties ama kumlipa pesa yenye anafaa tuseme ya shows, and pia manipulation ya physical abuse and all that. So Wangeshi labda kuna kitu anajaribu kutuambia, and sitaki ku overthink sana, yeah, because Wangeshi amekuwa one of my favorite MCs. Tunawaitanga hivyo. MCs ni wanaume, but you know wanawake ni FMCs. So amekuwa my favorite FMC for a very long time kutoka akiwa Ligiso Remix. Hiyo ni tunaongea way back 2012 huko. So kusikia akiongea hivi inamaanisha kuna manipulations fulani amekuwa akipitia, labda na former label yenye alikuwa nayo. The same thing yenye nikireflect back, kulikuwa na dem aliwakilisha Kenya fiti, alikuwa amesainiwa na Sony Music, na funny enough amelelewa Ronga, anaitwa Ecstatic. Ecstatic pia alikuwa na hiyo issue, kuna time ali break out akaongea vitu very, you know, very
Extreme.
interesting, and ni kama hii kitu like women are really going through it in record labels, but
Hata si any entertainment industry.
any entertainment industry, yeah.
Acting, music.
So unapata kuna hizo manipulations, but we are yet to know who's the Diddy. We are yet to know, but whatever she might be going through, we sending her love and tunamu-encourage manze, vitu zitakuwa fiti with time.
Tutaambiwa tu soon italipuka.
Hebu ilipuke tujue Didi wa Kenya ni nani.
Tujue huyu Didi wa Kenya ni nani kwanza, tuende tumpige tero tuone kaa ako na baby oil.
Unajua hiyo story pia nimesikia kwa acting. Kuna actress fulani alispeak out kwa video ya TikTok. Sasa siku follow up kujua hiyo story iliisha aje.
Yeah.
But yeye alianika producer vile anawatumia nini, alimuanika. So sijui kama alienda court ama iliisha aje, so sijui.
No, but the thing is, like, kawe ni CEO, whether a woman or a man, like, behave yourself. Uko na ile facility juu unasaidia wasee, si juu unataka kutumia wasee. Unaget, hiyo ndio kitu inanibo because hata si tu like on a physical point of view, like hata on a financial point of view, unapata tu msee yani aweza akupea your dues ama kukulipa your dues venye inafaa, unaget? And that's a very bad way to handle people because manze wasee wana suffer, people are coming to you for help. Help them. You don't have to manipulate people. Mi nimekuwa kwa record label mbili zenye zilinifanya nikakuwa very woke. Zilinifanya nikakuwa very very woke. Na wenye wanajua wanajua, sitaki kuzitaja sana. But man, what we went through there, Mkenya anacheka huko kwa background juu anazijua.
Kwani mlikula simu tu?
Anajua si kukulwa sim tu, si kukulwa sim tu. Ni story tu na manipulation ya, unajua, kutopewa dues zetu venye inafaa, respect yetu, do, unaget? Because at the end of the day, in as much as we are doing this music thing because we love it, we're also doing it as a business. You get? And if that business cannot reciprocate to something good that can help you make your investments ama handle your day in, day out life, then hiyo si kusaidia, you get? So hata Mkenya mwenyewe alikuwa rapper hapo. Kwanza wacha venye anacheka hapo, alikuwa rapper stroke producer. So big up yourself, Wangeshi. Things are gonna be better every day, yeah man. Salute.
Oh, tuendelee.
Yeah. The boda boda rider and owner of the motorbike that carried the shooter of Kasipul MP Charles, whatever, sasa hii hata ijaendelea.
Has been arrested.
Ameshikwa.
Umefuatilia hii story kweli?
Mi sijaifuatilia. Kidogo nimesikia huyo MP alidedi na niliona juzi juzi Murkomen CS wa internal sijui nini nini.
Affairs.
Hizo sijui mi unajua hao ma CS kwanza, as long as wanatoka ile nyumba ingine yenye hatupendi, hatushughulikangi nayo kwa sababu wote ni maduanzi.
Ushughulikangi. Niliona tu ati sijui ni nani, sijui ni huyu ama ni mwenye nduthi alilipwa 50K, akaambiwa kuja 50K shika. Sasa sijui aliambiwa anaenda kushoot mtu ama aliambiwa tu shika hii pesa. Hiyo ndio nilifollow like, na niliona kwa news.
But now you see, mwenye nduthi ama mwenye gari akiletewa pesa, ye bora ameona do, ye hataki kujua ati inaenda kudu nini, hata kama inaenda kuiba kuku ya mtu ama kondo ya mtu, ye hataki kujua, ye ameona pesa.
Hiyo ndio unaenda kufanya nini?
So hii kitu hata kama ni kitu imewaingiza kwa ngori, like wow, they were just reacting to money. And then the economic state saa hii Kenya ina call for saizi ukipewa 50 Gs juu hata ujui utaipata lini tena next, utaichukua man.
50 Gs. Bana.
So and it's so unfortunate that walishikwa, but pia we are sorry for the family of huyo MP. Manze, we send our condolences to the family and we just hope that vitu zitakuwa sawa.
Maybe hata atakuwa bailed out.
Yeah.
Wacha tu follow out to
Wacha tuone because hatuwezi jua pia kaa ni government assassination.
By the way, aya, kuna hii MPs locked out of KICC over 50 million shillings rent as the PSC urged access to be restored, saying it's working to clear debt before the year ends. Hai, MPs wanafungiwa aje? Kwani wananga pesa?
No, the thing is this, yeah? The thing yenye unafaa kuelewa ni hivi. Wenye tu wanakula tu hizi facility zote ni serikali.
Oh.
Wenye tu wanakula because and of late nimekuwa nikisikia ma buildings ziko na deni sana. Hata ya Freemason juzi nimesikia iko na deni ya 9 million. Sijui.
Oh, hiyo Illuminati by the way, kwani Illuminati hawana pesa?
Naoni no, like hao si Illuminati, hao ni Freemason.
Eh.
Illuminati is a different entity.
Oh.
Hiyo siku moja tutatengenezea Tutatengeneza segment na Mkenya nikuje ni educate watu about secret societies. Watu hawajui secret societies. People assume Freemasonry ni Illuminati.
Oh.
And they are two different, ni cultures, ni cults, but ziko na different agendas.
Ni cult, ni kama cult tu.
Yeah. So like hii ni mambo ya serikali because kwani KICC nani wanairun?
But this ni government.
Si private investors, ni government. So who is siphoning the money for the government? You see, this is the same thing tunasema. If saizi Kenya ingekuwa na leader, mtu ako na capacity na ability kama Ibrahim Traore wa Burkina Faso, nakwambia tungekuwa tumeokota hata close to 900 billion Kenyan shillings out of corruption alone. Because ukiangalia peke yake, kuna time nilikuwa nasikia pale CBD governor wa Nairobi Sonko hiyo time alikuwa anasema eti alikuwa revenue yenye ilikuwa inacollectiwa CBD alone ilikuwa something to do with 100M a day.
Sakaja. Ama ni Sonko?
So unapata unakuja wewe governor unahongwa kama 50 M.
Ade.
So you question yourself this, yeah? How much revenue is collected a day? Si tu hata CBD peke yake, Kenya wise.
Mob.
Haya, on top of that, hizo pesa zenye watu wanaenda kulipa majaji, maadvocates, kwenda kuhongana kwa ofisi wapate kazi za serikali, hizo infrastructure zote, like tukihesabu hii do, ebu niambie how much we can collect as a single country. Because let me tell you something, Kenya is a first world, it's nearly a first world country in Africa now. Ni venye rais wetu sijui form ni gani, lakini ametufanyia ile kitu, lakini ni sawa, Mungu ana na siku yake.
Amefanya ile kitu.
Lakini you see Kenya economic wise, na mwenye alitufikisha hapo ni Kibaki, the late President Kibaki. Yeye ndio alipeleka ekonomi ya Kenya juu. You get, because during Moi's time hata IMF na World Bank haingepatia Kenya pesa. Juu Kenya system yake ya corruption, in fact kuna kitu inaitangwa inflation. Unaona, pesa yetu ilikuwa inaanza ku lose value.
Value. Nakumbuka hiyo stuff.
Na tungeanza sasa kufika point tunakuwa kama Zimbabwe, place yenye unaenda kubeba na wheelbarrow ama mkokoteni.
Kubeba na wheelbarrow.
But now you see Kenya is a sovereign country.
Jameni.
It's a republic. You get? And we are democratic people. Now, if the government, because hii ni aibu. Hii ni aibu, na si aibu kwetu among Kenyans, ni aibu kwetu kama nchi. Watu nje wakianza kusikia hizi story inakuwa ni very very wanting, because for years sijaisikia kitu kama hii ki happen. You get? Why is it during this guy's reign ndio hii kitu ina happen? Inamaanisha issue hata inaweza kuwa si yeye, but watu wanamfuata nyuma, wafuasi wake ndio wananyonya infrastructure za kila place wanaingia. And then they have, nilisikia Ruto kuna time alikuwa anasema, "Hey, I cannot inherit a government that is bankrupt, so pull your socks up." You pull your socks up to siphon a country already that is already siphoned. And number two, who are you blaming? Because when I look at the records, you are in the government. You are second in command. Meaning, wewe kwanza sasa wewe ndio ulikuwa unapeana hiyo. Una get?
Go ahead.
Because president most of the times kuna vitu ana handle, but vice ndio anafanya kazi mingi sana kuliko Orezo kama hujaijua. The vice of any company is the one who does more than the CEO. So there is no way you can come and convince us about your government doing things and yet buildings kama hizi ziko na debt. Soon tutasikia parliament pia iko na debt. Soon kidogo kidogo tena tuanze kusikia sijui Senate huko wako na debt. Sijui tuende tena tusikie sijui Treasury Towers tena kuna debt. Tusikie sijui Mwalimu Towers debt. Like, we need to stop these things as a country. Na ni leaders waanze kuwajibika, otherwise kama si hivyo next elections no one is getting any. In fact, hata wama CS wote bure kabisa, watu wamewekwa hapo na hata wajui kazi yenye wanafanya ni ya nini. Watu walienda kusomea huko sijui computer science, alafu mtu anakuja anapewa CS for internal security. It is a very very astonishing thing to hear as a country. It's a shame sisi kama Wakenya.
Guys, mnasikia tuko na politician. Hey. Tuko na politician hapa kando yangu guys.
Yeah. Nzi, ni Pan-Africanism.
Sawa.
Former DP Rigathi Gachagua announces his resignation from UDA party. I think hii ni kitu angefaa kufanya kutoka mapema.
Umesikia amefungua yake inaitwa sijui DCP. Umeona?
Standing for?
Haki sijui. Labda nini hapo Mkenya atuambie hiyo DCP.
Mkenya anapenda siasa. Aje.
Sasa labda atuambie juu
Unaona Mkenya anapenda vitu mbili. Anapenda topics za relationship na siasa.
na siasa.
Hapo utakuwa umemguza sawa sawa.
Alafu ati hiyo DCP wanataka kutoa president kwa kiti. Wewe unaona watamanage? Wamefungua hiyo chama purposely for that.
Wacha niseme hivi.
Kumchuja.
Gachagua namjua for one thing. My mother comes from Nyeri, and I'll say this. Gachagua comes from a place called Mathira. Now Mathira people ni watu, ushaisikiaga wale watu say it all. They are those people. Nyerians, in fact, history ya Wanyeri, kama mnakumbuka kuna time Nyerian ladies were trending. Hello, hello. Now, I'll say this. Gachagua never shuns off from saying what he feels ama what he wants. And kama hiyo ndio motion yao ya kutoa president kwa kiti, well, labda wachukuane na Mbogi waende wamtoe. But one thing I'll assure you is this. Despite all Kenyans hating Ruto, number one, they should know we have a very clever president mwenye amekalia hiyo kiti. He might be doing the wrong things, but he's a very clever, not clever in a good way. He's not wise, I mean clever. You should differentiate between wisdom and being clever. Clever ni ujanja, wisdom ni hekma. Elewa hizo mbili. So, Ruto is clever. So kabla wamtoe, huyu msee anacheza chessboard yake vizuri sana. Na huyu msee kumtoa inafaa pia mkuwe na strategy. Mnafaa kukuwa na plan na mnafaa kukuwa na akili. That's the only way watamanage kumtoa. Otherwise,
Because hiyo chama yake imeandikwa ni DCP, sijui Voice of the People. Voice of the People. Hiyo ndio mostly main agenda.
inaongelelea.
Like wanataka kuunite na Kenyans hiyo DCP.
But now you see, pia mimi swali najiulizanga ni sawa, ndio watatoa Ruto. Who's better to sit on that seat? Because everyone else is the same. You see, everyone has been a part of the cancer. Rigathi Gachagua, yeye ndio alifund campaigns za UDA. Okay? Yeye amekuwa kwa system. Once you've been in the system, once you've collaborated with the system, you're already part of the system. That's why tunasemanga, kama unataka kuform serikali yenye iko just, usikue kwa system. Ibrahim Traore of Burkina Faso ni rais wa kijeshi. Not civilian president, rais wa kijeshi. He is not in the system.
Kuna huyu baba mkubwa, mimi sijui anaitwa nani.
Mgani huyo?
Mwenye anashindanga ameoppose karibu kila kitu, yeye husema facts kuhusu government. Sijui aki anaitwanga nani. Si Sifuna, kuna mwingine. Ni mzee.
Sifuna, lakini pia Sifuna napenda Sifuna.
Huyu mwenye alishikwa ni mzee. Mwenye akienda ng'ambo, kuna time fulani alishikwa.
Mzee. Miguna Miguna.
Yes. What do you think about him? Nimesikia akiongea, kuna shows kadhaa amehostiwa. What do you think? Anaongeanga sense ama unaonanga aje?
No, Miguna Miguna basically anajua watu vizuri. Makio amekuwa na Rao. Amekuwa hapo.
Because ukiona interview yake na Jeff, alikuwa anasema anaongea sense kuhusu hii government yetu mpaka unasema he, lakini yeye mbona haezi run?
Yeah. Exactly, because
Yeye haezi run definitely.
no, the thing is this. Hawezi run because hataki kuwa part of the system. He understands the system. The same way nasema. Ukiunderstand system is either uache kuwa part of the system ama uendelee kuwa part of the system. You have two choices. To deflect ama kukua part. Naona? So for him, he stopped being a part of the system. That's why alikuwa opposed na mpaka akakuwa deported to Canada. But when he came back, he came back with an agenda. Unaona? Hata huyu Matiang'i. Matiang'i, yes, ni strict and he's one leader mwenye ameprove kazi, but are we assured ata maintain the profile amekuanga nayo, ama he's just another person mwenye alikuja tu akachekeshewa tu system na akakuwa part of it?
Ama ata change.
That's the whole question. That's why I'm asking. Hata kama Ndio Ruto atatolewa and all that, na kutakuwa na all these leaders who want to secure that seat to show Kenyans that they are able to do what Ruto did not do in such a short span of time. Are they suitable ama what difference do they have? Unaget? Because we are used to that system over and over since Moi's time. The only president mwenye alituashua economy na akadu ni Kibaki. The other president, okay, Uhunye pia naweza sema amejaribu, yeye ndio alifanya military ya Kenya ikakuwa well equipped.
Alijaribu, alijaribu pia.
We are the best equipped, we are among the best equipped military country in Africa. So na commend such leaders wenye wame make such, pia time ya Uhunye pia kumekuwa na,
Progress. Scandals, but ali.
but sasa time ya manzee Ruto manzee ni issue over issue over issue over issue.
Sai.
So
But niliona Miguna akiulizwa anaona nani, niliona alimention Sifuna. Nilisikia akimention Sifuna mahali. Akasema Babu hawezi. Owino alisema Babu hawezi. Though Babu ako na akili, but alisema Babu hawezi. Sifuna is like akitry ana.
No, the thing is this, kama hata ni governance in Nairobi, yeah, we can say this. Sifuna akuwe governor, Babu akuwe senator. Me, if it was my, because let me be honest with you, Babu is among the best performing MPs in Kenya. Okay?
But unajua alikuwa gangster, usisahau.
Haina noma, but let me tell you, yeah, as long as you're performing, wacha nikwambie kitu.
Hata bado ni gangster.
Unaona hata time ya Kibaki, si ati Kibaki hakula do. But at least, wacha nikupe secret moja na governance.
Alifanya progress.
Hata kama unaiba, feed your people. Wakishiba, hawatataka kujua kama unaiba.
Exactly.
But sasa kama unaiba na watu wako njaa, si watakuona hivyo, yeye anaiba chapati, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. You get? So at the end of the day, it is the same way. Hata kaa Babu ni gangster, MP, kukuwa MP pale Embakasi, ni nini imekuwa ikimrudisha? Watu wameona potential. Jaguar alikuwa nini? Msanii wetu. Jaguar alikuwa MP pale Starehe. Amerudi kwa hiyo kiti. Kwa nini? You get? Because you have to understand how politics works. Feed your people. So even though you are taking some kilos of sugar, as long as they have kilos of sugar, do you think they'll care? They won't. You get? So Sifuna, and then pia kama ulirealize Sifuna time yenye baba alifanya handshake na Ruto, he was not okay with it. Because Sifuna again is a man of his grounds. Hata kama Raila ni party leader wake. Unaget? Hakubambika na hiyo decision because let me be honest with you, Raila is the biggest opposition we have in Kenya. The moment alishake hand na system, akakuwa part of the system, opposition wakabaki kuwa kina nani? Akina Kalonzo na akina Gachagua. You see? So at the end of the day, unaona iliua nguvu ya opposition because ODM ilikuwa imechagua kama itakuwa power party, itakuwa opposition party. Unaget? That's why unaona pia watu kama akina Babu walitoka wakadefect. Because okay, how do you now already leader wenu amewaonyesha kazi yake ni handshake na system. Na mnamuita father of democracy. What do you call that? Yeah? So it's something people need to understand. But we hope and wish they will do their best kama wata manage, but wajue kuendea mtu kaa Ruto ni akili, si kifua.
Guys, hey, niko na politicians in the house mpaka mi niko tu zile za. Anyway, ati Baba Levo reveals that Lava Lava has left WCB Wasafi.
Baba Levo hivi kwanza nikakuuliza swali hivi kakaangu. Baba Levo mkubwa ule msanii pale katika Tanzania pale Bongo. Anyway, much love first of all to our neighbors hapa Bongo TZ 254. I'd say Baba Levo ni mtu nimekuwa nikimuona for a very long time. He's among the biggest people wenye wamekuwa kwa industry for some time. And Baba Levo akiwa na msee fulani anaitwa Mwijaku from Tanzania, they've really been echoing the Tanzanian industry. And for a very long time, unajua Mwijaku kuna time alikuwa na manage akina Diamond, then akadefect. Sasa akakuwa critic wa Diamond. Na nasikianga akimuita jina inaitwa Mwambino. So Mwambino sijui inamaanisha nini kwa Watanzania. Mtanielewesha ndugu zangu wa Bongo. Lakini now this thing about Lava Lava leaving Wasafi ni kitu hata nimesikia leo.
Because normally we've had that watu wakitoka WCB kuna rumbles kama Harmonize venye alitoka, unasikia sijui yeye hakuna venye ndume wawili wangekaa kwa zizi moja, sijui nini. But now for Lava Lava, hata fame yake iko kama time fulani, you get. And it's like the moment mimi on my side naona ukiwa WCB you have to pay your homage to Diamond. If you're not doing that and if you're not singing his chorus, you're either demolished ama you see the door.
Chuja.
So I think Lava Lava ameface zile vitu sisi tuliface kwa record label, where inafikanga time you're just exhausted of faking and now you need your peace and your independence. So naweza elewa kama alitoka, na kama alitoka the better. The only thing is asiue talent yake because he's such an amazing singer. Unaona, na ana viswahili vile vya ndani ndani vile vizuri vizuri. Unaona. So hapa naona kaka Baba Levo Tulavalava amemwandikia Lavalava akamweleza hivi: safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana at I am Lavalava, na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga alipigania kipaji chako. You see? Kipaji chako kibadilike kuwa pesa. Kafanya kila namna, Kiswahili ya Tanzania, Mungu wangu. Kafanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umesema sasa ni vyema kujitegemea ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine. Nao, mi si mzuri katika lugha ya Kiswahili kusoma, lakini ile lugha ya Kiswahili kuongea hivi kama ya Kibongo ama ya ndugu zetu wa hapa pwani hapa Mombasani, naelewa. But the thing is, yeah, you see, Baba Levo is among, unajua mtu mzee akiongea kuna venye anaekanga words zake na wisdom, but kuna hidden meaning behind. So if you're clear and very, very intelligent, utasoma the meanings behind the words and you'll get to understand. Most deaf zina reverse back to one person. So best you know who it is, man.
Diamonds.
Yeah, Platinums.
Aya, sasa kuna hii Diamond Platnumz donates 10 million to a school in Tanzania.
Iko sawa.
Unaonaje Kenya, unaweza sema nani amefanya like ni kama hii?
Lies.
Kenya iko moja. Nani?
Nani?
Eric Omondi.
Eric Omondi si msanii.
Umesikia? Okay, sawa.
Eric Omondi ni comedian.
But ako kwa sawa, but ako kwa industry.
Entertainment industry. Sawa, sisi tunasema wanamuziki.
Oh, sawa.
Nani amefanya?
Oh, hakuna sidhani. Ah, wako kweli?
The best thing they know is to build big houses, flash big houses, buy cars, tell us of how marvelous the unajua? Like even the people we idolize, the Nyashinskis. But one thing I'd say is this for sure, yeah? We are not entitled to their money. It's their money. They've worked hard for their money. But one thing tunasema ni donating to a school is something good because ama donating even to hospitals, even to street kids, even to what? To projects. Wacha tuseme donating to projects is a good thing because wewe ni kielelezo ama wewe ni kioo cha jamii, wewe ni msanii, okay? People are looking up to you. Do you know the value that increases once you do something charitable? Why is the legacy of Robert Nesta Marley, who's Bob Marley, so big now? Why do you think legacy ya mtu ni kubwa kumliko yeye? Na Bob Marley is not, Bob Marley comes from a very small island, yeah, of Jamaica. But ni mno, yani legacy yake ni kubwa worldwide. Why? Because of the things he used to do for the society and for the community. No one cares about the cars you have. No one cares about the money you have. That's why unaona watu kama kina KRG the Don, they trend because of the clouds they try to chase. Yes, they have the money, but they don't have the brains. I am sorry to say the truth. Let me get hated for what I'm unaweza kuwa hated for. But the thing is, KRG is as good as the money he has, not the brains he has. You might have money, but it does not mean you're wise. As long as unaweza tu flash ya bundles za do na unaongea matope, hauja support msanii hata mmoja, basi hata kama hutaki kuzitoa kwa shule ama nini, anzisha record label, saidia community yako, saidia industry yako. You see, that's the same thing tulikuwa tunasema industry ya Nigeria, billionaires wana invest in musicians and artistry. Unaona? But billionaires wa Kenyans wana invest on politics, alafu wanaanza kupatia blame to the musicians. Now, if this money was channeled well to sponsor ama hata kusponsor hiyo marketing ya mziki ya wanamziki, because we have good musicians in Kenya. Kuna akina Matata, kuna akina Vijana Barobaro, kuna akina Kinoti, kuna akina nani. Yani nao ni new musicians. Yeah? Then kukuwe na summits zenye wanamziki veteran wanafunza new age musicians like how to do things. Ingekuwa mzuri sana. You get? But the problem is the same same people who are in the industry, the KRGs, are the same same people demoralizing the industry. Eric Omondi is just a mere comedian, but this guy just goes, anajengea watu manyumba, anaokoa watu time ya floods, anafanya nini?
Inaitwa team sisi kwa sisi.
You get? Like ni nini inazuia ase kwa foundations? Juzi nilikuwa nafanya research ya msanii wa reggae veteran anaitwa Burning Spear. Burning Spear pesa yake mingi inaendea charity. This is a man mwenye manze ametoa hits over hits over hits. Reggae huwezi kosa kujua Burning Spear. You get? Na ukiangalia kwa nini reggae inabaki relevant, it is because these reggae musicians wana understand music yenye wanaimba inasimamia certain cause of humanity. So you cannot sing what you are not doing. Una get? And that's why unaona Wakenya hapa hakuna mali tunaenda, because we are not even doing half of even what somebody like Diamond Platnumz is doing. Diamond Platnumz ndio kuna hizo kesi za Wasafi, but psh, hajajenga talent.
Majenga.
Amejenga Harmonize. If it was not for Diamond, Harmonize angekuwa pia yeye millionaire. Na Rayvanny angekuwa, you get? Like kuna producers kama akina Laser, Estukiz, you get? Like those people, they were created because Diamond himself built an empire for, you get? So these are the things zenye watu wanafaa kukuwa waki embrace, especially entertainers, because pia through that unaongeza followers wako na fan base yako. That's all I can say.
Kenyans change. Kenyan musicians, you need to change, guys.
Mbaya.
Oh yeah. Hapa tunaona ati Kenyan man goes viral for almost looking identical to Ugandan content creator. Tenge, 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 tenge. But wanafanana, si ndio?
Mbaya mbovu.
Hata huyo angefungua mdomo ungeona wanafanana kabisa.
Mbaya sana.
Sasa maybe acha tuone kaa ataomoka juu ya hiyo kwenda viral.
Hey, Kenyans.
Wacha tuone.
Hey, Kenyan Jason Derulo. Hey, Kenyan sijui Ruga. Hey, Kenyan oo sijui.
Aya.
Airtel Africa has teamed up with SpaceX's Starlink to deliver high-speed satellite internet across the continent of Africa. Now, nani hapo shaitumia internet ya Starlink? Ni mbio hata kuliko Safaricom Fiber.
For real.
Mbaya mbovu.
So it's good for at least
It is one of the best internets you'll ever have. Na usisahau still huyu Elon Musk, juu yeye ndio the owner, bado yeye ndio mwenye Tesla na ndio mwenye alinunua Twitter, siku hizi inaitwa X.
X. It's high time Safaricom wapate a competitor.
Wacha hivyo, not even Safaricom.
Juu wame
Let me go off the topic kidogo. Mimi kwanza, kama kuna watu niko na beef na hao, Kenya Power. Hao watu wanafaa kuwa na competitor serious. Stima ikipotea, hii kampani ingine ina take over inaweka. Through that hatutawahi kosa stima nchi. Juu hakuna vile kitu tu itakuwa inafanyika tu tsh, stima inapotea 24 hours, Kenya mzima hakuna stima hao. So back to the topic. It's good that na pia unafaa ujue Airtel ni a very powerful network.
Ni very powerful network, iko across, yeah.
Iko across.
So Elon kukuja kuweka hiyo, number one, Safaricom internet itapigwa muti kidogo kwa sababu kidogo tuliona hata kina Vilcom. By the way, kama mmenotice Rongai, wase wengi wametake sana Vilcom kama internet provider, service provider over Safaricom Fiber. But Safaricom Fiber ndio ina maintain fastness. But sasa Starlink ikiingia hapa, oh, lo, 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 Safaricom wataona kizungumkuti. And then sasa mnaona Airtel ni competitor wa Safaricom. So by default, now it's gonna be murder. It's gonna be something else, man. Ni noma sana.
Haya. Shatta Boy leaves Cape Media, TV47 and Radio 47 after a year with the station. Unamjua huyu Shatta?
Namjua si huyu ana hosting events za reggae, ni mnoma sana. One of very very talented hosts wa Kenya.
Na mbona nini? Au mahosts wengi wanatoka radio stations ama TV stations wamepata?
Lack of proper pay, manze. It all narrows down to money.
Ah. Ah.
No, it all narrows down to cash, manze. Mimi nakwambia ukisha discover worth yako, utatoka manze. Penye ulipwi due zako utajiondoa. So I hope aende place better. Juu ni host mfiti sana.
Ya, mi nimemjua actually akihost time fulani 10 over 10 na Raburu.
Mi alihost beshte yangu anaitwa Kaki.
Ah, najua Kaki.
Majesty Kaki, alimhost show fulani ya reggae ya TV47.
Najua Kaki.
So big up Shatta boy.
Haya, kuna huyo.
Ibra says Harmonize wants him to pay 1 billion to leave the Konde Gang label. Wow.
Mbona alipe? Mbona alipwe?
Sasa kitu hatuelewi ni 1 billion ya Bongo ama ya Kenya. But ngoja ni ongele hii story. Ibra ndio msanii alikuwa amesainiwa tu label ya Harmonize, Konde Gang, yeah? And ni kama pia kuna disputes, but pia again, you know what always goes around comes back around. The same way Diamond alikuwa anataka nani amlipe do before I leave Wasafi, it is the same way yeye anafanyia Ibra. So this goes ahead to show you, never say you will never do something to someone until you're in the same position. So, but me, I'm a Harmonize fan of a Diamond fan. Napenda Konde sana. Yeah, so big up yourself.
Okay. Endelea.
Femi One launches her boyfriend Brahim Ouma. We, okay.
Unasikia ati huyu mtu wake ako 20 sijui tu na yeye ako 32, like kuna age gap.
But with love, I mean, psh, miaka. And then one thing by then nimediscover ni siku hizi wanaume wengi sana wanaoa mademu wako age kubwa kuliko yao, by the way. So naona bwana Mkenya pale ameanza kusmile juu ya hiyo story. Bwana Mkenya, sijui kama umenotice wanaume wengi siku hizi sana wanaoa mademu wako above wao kirika. It is because, sorry to say so, but maturity ni kitu ya maana pia. And then, you know, when a lady reaches at some point in life where she has gone through turmoils, amesee it all, amejidiscover, amejifanyia hiyo, checking herself and knowing everything, like unapata kuna hiyo kitu ya people to people, unapata tu kuna hiyo connection. So like mi siwezi blame mtu hata akidate dem kubwa kumliko. Like ina depend tu na what you want as a man na yeye pia what she wants as a lady. So it's good kama wana feel iko sawa, as long as Femi One anapewa furaha na yeye pia anapeana furaha, like who are we to judge? Yote ni ya Mungu, yote tisa. Boy wangu wa Kibera, Steve Simple Boy announces he will run for the MCA position in Kibera in the 2027 elections.
Unaonaje? Atapata ama ni jokes tu?
Mi siko ubaya, it being that I come from number 8 Kibera, nitakwambia tu for sure. Number 1, Kibich si place tu napata kura jueni celeb. Eh?
Lazima ukuwe umefanya development.
Z hata si development. I'll just tell you as it is. Kibera kuna issue ya tribalism. You get the whole point.
Our former MP marehemu mwenye alileta development to Kibera alikuanga anaitwa mbona namsahau jina, Ken Okoth. Alikuwa nusu Mnubi nusu Mjaluo, na pia hiyo ilikuwa inaleta tatas. If you wanted to know celebrity haifanyi anything, McDonald Mariga alikuwa na run kukuwa MP wa Kibera.
Hakupata.
Alipewa. Si ni worldwide superstar? Si alikuwa anachezea futadi nje? Mbona hakupewa? Because pale you need to know one thing. Kibera pale kuna forces za land disputes and tribalism. I am a person from there, I know better than anyone else. Kibera, not unless hao watu wamekushika na wamejua wewe ni kabila gani, kama unatoka kabila yao uko sawa. But let's see, it might happen, it might not, but si kwa ubaya. Kizungumkuti hiyo.
Guys, wacha tungoje tuone.
Yeah, so thanks for watching Mkenya TV 254.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka.
Nasikianga akisema slogan ingine, we educate, we entertain, but more so we learn.
Imagine hiyo kitu ilinishinda.
Yeah man. So nimesikianga akisema mara mingi, so imestick. Manze, shukran sana kwa hii nini program. Hapa si teach, tunakuanga na long conversations, but at the end of the day we always make sure you learn, you get to know what you didn't know. Na pia hata kama unajua kitu, pia sisi unatuelimisha pale chini kwa comment hapo. Tutazipata hapo. So big up yourself, and until next time, same place, same time.
Yeah,
Big up yourself. We are out.
Guys, please don't forget to subscribe to Mkenya TV Show
ushajua form ni
Yeah, subscribe and share and also
254.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka.
watch.
Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni.